Kwa sasa tayari vuguvugu la usajili limeshamea Na klabu ya Simba imeshafagia takriban wachezaji 7 mpaka sasa Na wanakwenda kwenye kutangaza wachezaji wengine wapya.
Kabisa. Kabisa.
Nataka uniambie kwa wachezaji 7 Mzamiru pia ndani ameachwa pale, namna walioachwa unaweza ukasema nini kwa tathmini yako kwa wachezaji 7 ambao wamepewa thank you?
Ni jambo jema ambalo uongozi wa klabu ya Simba umekuja nalo katika mkakati wa kwenda kutengeneza Simba imara na bora zaidi, na hasa focus yetu ya msimu ujao ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Ulimsikia mwekezaji akisema kwamba matamanio yake makubwa ni kuchukua CAF Champions League, Mohamed Dewji Mo. Lakini pia ulimsikia Jeruti alisema anataka kuifanya Simba iwe bora kuelekea msimu ujao, walau tufike fainali ya mashindano haya makubwa barani Afrika. Kuachwa kwa wachezaji hawa saba kama Mzamiru Yassin ambaye ni legendary ni katika hatua za kuifanya Simba endelee kuwa bora kila uchao. Ukiangalia Simba msimu uliopita ilianza katika nyakati ambazo sio nzuri, ikawa dirisha dogo, uongozi wakafanya mabadiliko ambayo yaliingiza maingizo mapya kama matano ambao ndio wamefanya klabu ifanye haya mazuri ambayo tunayaona mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Mzamiru Yassin, Ladack Chasambi, Joshua Mutale, unamwona Chamou Karaboue wanapewa thank you, Musa Pinpin Camara, ni kwa sababu tunahitaji quality zaidi ya wao ili Simba iweze kufikia malengo makubwa ambayo tumejiwekea msimu ambao unaokuja. Kwa hiyo kimsingi kwa Mzamiru Yassin kama viongozi wa Simba na waomba waweze kumpa heshima ya kumwaga rasmi kwenye tamasha kubwa ambalo litaheshimisha ulegendari wake ambao zaidi ya miaka 10 ametumikia ndani ya klabu ya Simba kuliko kumwaga hivi kwenye Instagram. Kwa hiyo ni katika hatua za kuboresha timu, na ndio maana unaona mtu kama Kericho, mtu kama Kelvin Nashon, Chobwedo, mtu kama Faisal, mazungumzo yanaendelea, na unaona Simba ilikuwa imepeleka pia ofa kwa Fiston Mayele ambaye ameelekea Al Ahli Tripoli. Ni katika hatua za kufanya Simba endelee kuwa bora kila uchao. Unaona pia ameachwa Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji bora, anabakia Selemani Mwalimu na Enos Josephine Leon, huku wakiendelea kuscout kwenye maeneo mengi kama kule ASEC Mimosas pamoja na Mali, kuhakikisha kwamba wanapata mshambuliaji mwingine hatari ambaye atakuja kuongeza ubora kwenye eneo la ataki. Wanachama na mashabiki wa Simba tumesema the waiting is over. Tumesubiri vya kutosha. Msimu ujao tunataka ubingwa wa NBC Premier League ambao tumeukosa padogo sana msimu huu kwa sababu za hapa na pale.
Watu wanashindwa kuelewa golikipa bora msimu uliopita clean sheet 19 anapewa thank you kirahisi namna hii. Watu wanauliza nini sababu, majeraha ama ni yale mambo yalikuwa yanasemwa nje ya uwanja kwamba kuna namna ambavyo alipigisha Simba shoti kwenye mashindano ya kimataifa msimu uliopita.
Musa Pinpin Camara, bahati nzuri he's my friend, huwa tunaongea sana, he's a friend of mine, huwa tunazungumza. Kilichosababisha mpaka apewe mkono wa kwaheri ni kwanza ni majeraha ya muda mrefu ambayo amekaa nje ya uwanja pasipo kucheza baada ya kupata majeraha na kufanyiwa upasuaji nje ya nchi. Lakini pili, kocha ameona mchezaji huyu ambaye amekaa muda mrefu, je, akirudi kwenye kikosi atanipa, ana assurance ya kunipa kile ambacho alikuwa nacho? Jibu ni ndio au hapana, kwa sababu hatuna uhakika huo. Kwa hiyo akasema wasibeti, kwa sababu anakwenda yule ni international player. Unapomsajili manake unazuia sajili nyingine ya kimataifa isiingie badala yake. Kwa hiyo sio mchezaji wa ndani, labda kama angekuwa ni mchezaji wa ndani ambaye haitegemei aachwe mchezaji wa nje ili asajiliwe ingekuwa rahisi. Ndio maana unaona wame opt kuja na mbadala wa kumwacha waje na mtu mwingine ambaye ni Mamadou Kasari Jibla. Kwa hiyo kimsingi maamuzi ambayo wamefanya viongozi, maamuzi sahihi, na mimi kama mwanachama na shabiki kinachotaka klabu ya Simba nimeunga mkono, ni katika kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Aliachwa Aishi Manula kama unakumbuka, kule top top level ya ugolikipa Tanzania.
Mlikuwa mshamkangua ukoko benchi, mmeweka muda mrefu benchi.
Aliachwa Manula, sembuse Musa Pinpin Camara. Kwa hiyo wanachama wa klabu ya Simba waunge mkono jitihada za viongozi na ushauri ambao na maamuzi ambao wameyafanya kuelekea msimu ujao, tuwe na timu bora. Mimi nawaambia Simba hii ambayo yupo Jeruti, yupo Mohamed Mo, yupo Mangungu, mmoja wa viongozi bora sana ambao tunao, inakwenda kufanya wonders kwenye dirisha la usajili, na msimu ujao tutakuwa timu bora ambayo itachukua ubingwa na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League. Ndio ambalo focus yetu iko huko.
Mmekosa Mayele, mmemkosa Mayele na sasa hivi mnamsajili sana Faisal TikTok na Instagram. Lakini haionekani hiyo mission kwamba inaweza ikawa rahisi kwa kiwango hicho, kama kwa Mayele mmeshindwa na Faisal kidisha mnamtaja mkitumia kwamba Jeruti inabidi asajili mchezaji wa ndani ambaye mnampenda, lakini Azam hawako tayari kumwacha Faisal kirahisi.
Sio TikTok. Jeruti aliweka bilioni 5 kuinasa saini ya Fiston Kalala. Mimi nikiwa shuhudia ametumiwa request Mayele. Naoneshwa na bosi, si unamtaka Mayele? Bosi anaambia Jeruti, huyu hapa namtumia request ya bilioni 5 kwenye management yake. Je, nani Mayele akakubali, akasema subiri World Cup uishe tufanye mazungumzo. Unaona vizuri? Nione kama ofa hii inanitosha. Mshahara akawekewa milioni 150. Unaona vizuri? Sasa baada ya kufunga, sikiliza basi, mimi ndo nakwambia Dr. Mo, baada ya kufunga lile goli Fiston Kalala Mayele World Cup, goli la pili, Thamani yake kwenye transfer fee ikapanda maradufu. National Ahli wakapeleka offer dola milioni 5, lakini Ahli Tripoli ya pale Libya wakapeleka dola milioni 7 mezani, mshahara milioni 240, wanamnunulia benzi na nyumba kule, sio unaelewa vizuri? Ndio maana wakaamua kufaje, ndio maana akaamua kuopt kucheza wapi? Kucheza Libya kuliko Simba. Lakini bosi anatoka anakuja asubuhi anakuta tangazo tayari Libya wameshamchukua. Alikuwa ashakubali kuongeza pesa.
Na kuona una haraka kidogo, tunataka tugeukie kwa Yanga sasa. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga yupo, hata wanachama wenyewe wa Yanga kutamka jina lake saizi wako tuition pale kwa Simba kutafuta jina la kutamka jina la kocha wa Yanga. Usajili wa kocha mpya wa Yanga na namna ambavyo umeangalia Yanga msimu uliopita malizika, unaiona Yanga wapi msimu mpya ukianza?
Msimu ujao wajiandae kutukabidhi kikombe Yanga Afrika. Simba hii ambayo Jeruti ameweka ahadi kubwa. Wana Simba tununue jezi kwa wingi kuelekea msimu ujao ili timu iweze kufanya vizuri. Kocha ambaye amemsajili Manqoba au Manqoba ni kocha wa kawaida wa daraja la kawaida ambaye anapaswa kuwa ni kocha wa mashindano haya ya Imbeju Ndondo Cup ambao mimi Dr. Mohamed Hamisi ni balozi wa CRB, CRB Marathon. Unaona vizuri? Sio vizuri? Kwa hiyo kocha Manqoba anapaswa kuwa kocha wa timu za Ndondo Cup kama Madenge na Mzimuni ambao Imbeju Ndondo Cup wamekuja naye mwaka 2026.